Serikali kupitia Wizara ya Kilimo sasa imeamuru bei ya miwa kupanda kutoka shilingi 3,700 hadi 4,040 kutokana na kuongezeka kwa zao hilo nchini Kenya. Waziri katika wizara hiyo Peter Munya anasema kwamba zao la miwa sasa limeongezeka nchini Kenya na wakulima wa miwa lazima waanze kupata faida yake. Jeremy Omondi na taarifa kamili.
Munya amesema wakulima wa miwa watapokea malipo yao siku 7 baada ya miwa yao kuvunwa, kinyume na hapo awali ambapo malipo haya yangechukua miezi kadhaa. Akihutubia wanahabari hapa Nairobi, waziri amesema katika miezi 2 ya kwanza ya mwaka huu tayari sukari tani zaidi ya 100,000 imezalishwa nchini, ishara ya kuwa huenda mwaka huu kukazalishwa sukari tani zaidi ya 600,000 ikilinganishwa na tani 400,000 mwaka jana. Munya anasema hali hii imetokana na kuimarika kwa hali ya anga katika maeneo yanayopanda miwa.
The local sugar sector has been growing and improving in terms of quality, in terms of production, in terms of acreage under cane, and even in terms of crushing capacity. It has been increasing and improving, contrary to the notion usually pushed around that we have a big problem with the local sugar production. It has been improving because of some of the changes that have been taking place.
Serikali aidha imewashauri wakulima kuhakikisha kandarasi za kampuni za kusaga miwa zina maelezo ya muda utakayochukuliwa na miwa kabla ya kukatwa. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, miwa yote inayopandwa kwa mara ya kwanza inafaa kukatwa baada ya miaka 2. Miwa inayomea kwa mara ya pili almaarufu ratun ikivunwa baada ya miezi 22 na miwa itakayochomeka ikikatwa kwa muda usiozidi saa 48 baada ya miwa hiyo kuungua.
Millers will not be allowed to buy cane from farmers without enforceable agreements detailing those specific requirements that have specified. And these regulations have spelled out the applicable penalties in case of breach of the conditions or contracts. For example, 1.5% interest per month on the outstanding sum payable to growers by the millers in case of delayed payment.
Kuanzia Aprili mosi mwaka huu, kampuni za miwa zitahitajika kuwalipa wakulima shilingi 4,040 kwa kila tani ya miwa kutoka shilingi 3,700 inayolipwa kwa sasa. Waziri amezitaka kampuni zote kutimiza agizo hilo, huku akiwashauri wakulima kuripoti kampuni yoyote itakayowalipa chini ya bei hiyo. Kwa mujibu wa sheria ya kilimo nchini, iwapo masharti haya yatakiukwa, kutakuwa na faini isiyopungua shilingi nusu milioni ama kifungo kisichozidi mwaka mmoja gerezani.
We start enforcing from the first day of April to make sure that farmers recoup benefits from the new prices and also from the improved sugarcane situation in the country, so that we also push some of the benefits to the farmers, so that not all the benefits go to the millers.
Licha ya uzalishaji sukari kuongezeka nchini mwaka huu, serikali itaagiza sukari tani zaidi ya 200,000 ili kujaza pengo la mahitaji ya sukari nchini. Waziri anasema hii itapunguza uagizaji wa sukari nchini mwaka huu kwa tani zaidi ya 40,000. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, Kenya hutumia sukari zaidi ya tani milioni 1 kila mwaka. Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.